Wewe unamwaguaje mtu anakuachia barua ya shukrani? Aise, mjomba Nchumali wafinula, wafinula sijapata kuona. Wafinula. Limekuja. Karibu sana mjomba Nchumali. Hiza kwa shari. Nimekuja kwa shari Fuvu. Kwa nini uniunganishe na matapeli? Useku nsinya we, nijibu kwa nini umeniunganisha na tapeli? Kwa nini umeniunganisha na tapeli ndugu yangu? Umenifanyia ukatili wa namna hiyo, hali ya kuwa mimi na wewe ni ndugu, tumekuwa pamoja katika hali ya kiganga, tumeelekezana mambo mbalimbali, mizizi mbalimbali ya kiganga na kichawi. Leo hii unanisaliti kweli, ndugu yako unanisukumia kwa tapeli, naibiwa mali zangu mimi. Kwa nini umeniunganisha na tapeli we? Yani kweli mwanangu, kuwa nikutume wapi kwa mfalume? Kuna ng'ombe zetu 12, moja yaga kasoro nyani, nyani mkindu tum. Unajua binadamu tuna roho mbaya sana. Yaani jitu nimelisapoti kutoka huku kijijini limenipeleka mjini, nikamtafutia mjomba wangu, mpwa wangu mimi asome barua, na barua ameisoma kwa usahihi kabisa. Barua ya matumaini na shukrani kutoka kwa bosi wake ambaye alikuja kumwagua. Leo hii linasema mimi nimelipeleka kwa matapeli. Tapeli yupi? Mjomba wangu hajawahi kuwa tapeli hata siku moja. Nyamala usekulonga ufuzie huo. Tena nyamala twi, usiendelee kuongea ujinga wa namna hiyo. Hujui chochote bwana Fuvu, hujui kinachoendelea wewe. Na kwa vile wote tulikutana ni mambumbumbu, anachokisoma mjomba wako tunaitikia tu. Mjomba wako ni tapeli wa 12. Ningekuwa na mamlaka katika nchi hii ningeamuru anyongwe mara moja. Mjomba Nchumali, mimi mpwa wangu namjua vizuri, nimeishi naye hapa zaidi ya miaka 10. Hajawahi kuiba hata senti 5. Nawekaga pesa mezani na acha kiholela holela, hajawahi kudokoa. Leo hii unanambia mjomba wangu ni tapeli, kakuibia wewe fedha. Eti kakuibia mali kwenye barua. Barua ya matumaini umepewa na bosi wako uliyemwagua, haina fedha ile wewe. Hebu kuwa na akili. Mbwani, hivi unajua wewe Fuvu, anayejua kusoma kwenye dunia nzima ni mjomba wako tu peke yake. Kuna watu wanajua kusoma vizuri kabisa kwa usahihi. Nimempa barua mtu asiyekuwa na tamaa, ambaye haijui fedha na mali. Amesoma barua ni tofauti na vile ambavyo amesoma mjomba wako. Mjomba wako ni mwizi, kaniibia nyumba yangu ya shilingi milioni 100. Mimi hilo nalikataa hadi kesho. Mimi nalikataa hilo hadi kesho. Nyoko yakoe, ni haki yako kukataa, ni haki yako kukataa hadi kesho, kwa sababu umeshirikiana naye, umeshirikiana na mjomba wako kuniibia nyumba yangu. Aisem ni baila nyumba ine thamani ya milioni 100. Halo, tuheshimiane, tuheshimiane mjomba Nchumali. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja, na wewe naomba uniheshimu hivyo hivyo. Tuheshimiane katika usawa mmoja. Mimi sijawahi kukuibia kijiko wala hatujawahi kukwaruzana katika masuala ya wizi. Lini? Kwa nini unaniita tapeli leo? Na mjomba wangu mimi sio mwizi, namjua vizuri. Hiyo karatasi kamtafute msomaji mwingine. Hakuna haja ya kutafuta mtu mwingine. Hakuna mtu atakayesoma ile barua kwa usahihi kama yule kijana wa darasa la 4. Yule akasoma bwawe. Kale katoto ni kasomi, kameisoma barua kiusahihi. Mjomba wako kasoma udoko mtupu. Sasa mimi Fuvu nakwambiaje? Mguu wangu, mguu wako. Twende tukamtafute mjomba wako tapeli. Ah we, ikuita ukomi.
Fuvu, twende.
Nimekwambia siendi, siendi mjomba Nchumali. Yale mateso ulionipa ya kutoka huku kijijini kwenda mjini kumtafuta mpwa wangu hadi anasoma ile barua yanatosha. Siendi tena. Kama ni kesi ni wewe na huyo, sio mimi tena. Na mimi msiniingize kwenye hayo mambo. Sitaki. Ngoja nkekung'ute kwanza, maana natakuona kimwemwe. Ngoja njipukute kwanza. Sasa mimi naenda kumtafuta mjomba wako, na chochote nitakachomfanya mjomba wako usinilaumu. Nakwenda.
Hebu kuwa na heshima basi wewe naye bibi. Unanishikashika nini?
He, siku moja moja kuwa romantic basi HB.
Siwezi kuwa romantic kwako Bi Kachala. Na ulishaomba nafasi mara kadhaa nikakataa katu katu. Nimekwambia siwezi kuwa na wewe Bi Kachala. Hebu nielewe basi.
Yaani aka nyie, tangu kaanze kusifiwa kwamba hako ni ka handsome boy, kana ringa, maringo yamezidi sasa kaka, punguza maringo. Umezidisha maringo, unaringa kama una alimasi kwenye kishundu.
Hebu nipishe basi nipite niondoke.
Wewe, hebu subiri basi. Nimekwambia nina ujumbe wako mzuri sana kutoka kwa mkuu. Kaa kwa kutulia nikueleze.
Ah, sasa wewe muda wote unaniambia kwamba kuna ujumbe wangu kutoka kwa mkuu. Ujumbe wenyewe hauniambii, kazi yako kunishikashika tu na kuniambia maneno ya hovyo.
Connection yenyewe nimekutengenezea mimi Sam, lakini we dogo una kiburi, mimi sijapata kuona. Acha kiburi dogo. Sasa mimi nakwambiaje? Connection yenyewe ni ya kupokea mshahara mara mbili. Kama uko tayari kuanza kupokea mshahara mara mbili, nikubali mimi niwe girlfriend wako, huo mshahara utapokea kuanzia kesho. Ko mame umgorofa. Mame umgorofa. Tangu nzaliwe sijawahi kuingia kwenye nyumba nzuri kama hii. We Shemtoi, hii nyumba ya nani? Hii nyumba inauzwa Shemtoi? Wewe Mwamvua, hii nyumba haiuzwi, ni ya kwangu mimi. Nyumba ni ya kwangu mimi mwenyewe Shemtoi, haiuzwi. Wewe, mimi sio mtoto mdogo, nazijua triki za madalali hapa mjini. Umekabidhiwa nyumba na bosi uipigie mnada, utafute mteja, unataka kujifanya ya kwako, uje kunidanganyia mimi mtoto wa watu. Wewe Shemtoi, huna uwezo wa kumiliki nyumba yenye thamani nzuri kama hii. Haiwezekani, hilo swala haliwezekani. Labda kama upele siku hizi una thamani ya dhahabu, unaweza kuuza upele ukapata fedha ununue nyumba. Aishe, we Mwamvua, mbona unaongea sana we mwanamke? Mimi nimekwambia nyumba ni ya kwangu, full document nazo. Full document nazo. Tena ni kwenda kubadilisha jina tu kwa sababu nimenunua kwa mtu. Naenda kubadilisha jina kuanzia kesho, full document, hati za nyumba zitakuwa zinasoma jina langu. Nyumba ni ya kwangu hii Mwamvua. Hebu kaa chini hapa, ndo tumehamia hivyo. Mpenzi wangu, umefukuzwa kazi, umeshaanza kuwa dalali na udalali wako ni mbaya kweli kweli. Unakabidhiwa nyumba na bosi, utafute mteja, wewe unajimilikisha, unasema ni ya kwako. Aku, mimi siwezi kuishi hapa kwa kweli. Hapa tutaishi wiki moja tu tayari tushafukuzwa. Huo udhalilishaji mimi sitaki, ni bora nikaishi kule kule kwenye kibanda changu. Ah, bwana we, the choice is yours. Chaguo ni lako Mwamvua, kwa sababu mimi nishakuaminisha kila kitu kwamba nyumba ni ya kwangu, hatimiliki nazo. Kama hutaki kuishi hapa ondoka. Mimi nitatafuta mbunyeto nyingine. Unasemaje Shemtoi? Nitatafuta mbunyeto nyingine. Nyoko, hatoki mtu hapa.
We Shemtoi? Shemtoi we? Hodi humu ndani. Kaenda wapi tena huyu kijana? Mimi nataka nimsanue kwamba ishu imebumbuluka. Anatafutwa na mjomba Nchumali. We Shemtoi! Shemtoi! Hatari ya mamayo. Ngara yakoe. Wewe si uliniambia kwamba huko tayari kuongozana na mimi kuja mjini kumtafuta mpwa wako huku Kubasai? Na kuuliza fuvu, huku umefata nini?